Sisi wacha tuletee rais, tumpee maoni, aende achukue kwa rais, hata ampee hata asimuongeleshe. Unaona sasa, asipewe pesa ya mfuko, achukulie bibi yake ama nini, atupee nafasi, asiweke maneno ngine ya polisi, vitu ngine, ati yeye ni MP, ati yeye ni MP. Kemosi yeye ndio MP ya area, ndio MP ya area, yeye ni MP ya area.
Kila naye Kemosi, Vincent Kemosi ndio mbunge wa kwetu hapa. Sisi wazee tulimtuma aende atuletea mgeni. Hivyo. Aende atuletea mgeni achangizie, atukuje kuchangisha pesa ya vijana, asaidie vijana, ndio kwa vijana waamuke juu. Waache ile kutumia pombe, waache ile mambo mengine ya mbaya ya nyumbani. Tena Matiang'i ni mtu ya mtoto ya nyumbani hapa. Alizaliwa hapa Nyamira. Matiang'i alizaliwa hapa Nyamira. Tena anataka kuharibu Nyamira. Afadhali president amtoe ministry internal security amtoe kabisa, atoke kwa sababu anaharibu pesa yetu tunataka kupewa hapa. Ameharibu kabisa. Asante.
Sasa na mimi nataka kusema hivi, kama Ruto mwenyewe ameamua, wacha, kama Ruto mwenyewe ameamua kukuja hapa na Kemosi ameamua kuambia watu wananchi wakuje kwa uwanja wa Kebirigo, na sasa Matiang'i ameharibu, manake amefukuza hao watu kwa ajili ya polisi. Sasa atuambie siku nyingine ambayo tutakutana hapa, manake tulikuwa tumejiandaa vya kutosha ili tuongee na yeye, tumpe maoni apelekee rais.
Sisi wenyewe tumetoka mbali sasa.
Na sisi pia vijana tumenyanyasika, manake hatuna kazi na ajira zimekuwa ndogo. Atuambie jinsi ya kupata kazi, manake yeye ndiye vice president ya Kenya.
Kama mimi ni mwana bodaboda, imeandikwa pikipiki ya mwenyewe, jioni anataka pesa. Sasa huyu Matiang'i anatuharibia rais wetu Dr. William Ruto. Nilikuwa nataka atarajia hapa atupee kitu kidogo ili tusaidie. Matiang'i aleta vitu yake alitupea ikifika kwetu. Sasa huyu Matiang'i afanye biashara yake, lakini kuna hata namba.
Matiang'i ametajirika, hataki maskini wapate.
Wanaotudharau siku moja watatusalimia kwa heshima. Wanaotudharau siku moja watatusalimia.
Matiang'i anatajirika, hataki maskini wapate kitu.
Sisi ni watu wa Dr. Ruto tangu zamani, na hivi vitina yote wanaendelea kumfanyia, siku moja atakuwa president na watamsalimia kwa heshima. Tunahitaji heshima. Sisi ni wafuasi wake, tukatazwe tusikatazwe, sisi bado ni wafuasi wake mpaka mwisho. Hata saa hizi kama anakuja, tunaweza fanyia mkutano hata pale sokoni. Kwa hivyo sisi maombi yetu, Deputy President apewe heshima yake kulingana na katiba ya nchi.
Na mbona yeye ni Deputy President of the Republic of Kenya na bado polisi wanakuja kutumiwa wananchi ambao wangekuja ni
Hiyo ndio tunauliza. Yeye deputy president, askari wako chini yake,
Tunauliza kwa nini wanaleta
Naam.
lakini sasa inaonekana kuna wengine wanatumika hawa askari vibaya kuhujumu mikutano ya deputy president.
Kwa hivyo hii ilikuwa mkutano ya siasa, ilikuwa mkutano kwa ambao nyinyi.
Mkutano kuimbawa vijana tu wa bodaboda hapa.
Na kuna mpango kama huo Matiang'i mashaifanya hapa ama hakuna?
Matiang'i hakuna kitu azawahi fanyia sisi hapa, hata hajawahi kuja hapa kutufanyia mchango yoyote.
Na ndio tunasikia anataka kusimama rais wa Kenya hii.
Matiang'i akikuja na yule hapana.
Nasikia
We are Ruto Nete.
Hajawahi sema. Sisi ndio tungepea yeye, lakini sasa ameharibu.
We are Ruto Nete.
Hajawahi sema anauliza president.
We are Ruto Nete. Whether they like it or not.
Yani nauliza hivi, nimesikia ule mrengo mwingine ya siasa wanataka kuunga mkono Matiang'i siku moja wa rais wa nchi hili.
Hakuna mrengo hapa.
Tuko ndani ya Ruto.
Hata hakuna chama cha siasa kishaunga yeye.
Sisi tuko ndani ya Ruto na hakuna mtu mwenye atatutisha tutoke ndani ya Ruto.
Naam.
Mwenye anaiba tano akupe tatu. Sio yule ameiba anaenda na yote.
Naam.
Sasa mwenye
Kwa hivyo sasa mnafanya nini hapa sasa? Mnafanya nini sasa hapa?
Bado tunahitaji kujua kana kwamba William Ruto anakuja ama
Kulingana na watu,
Atakuja makuji.
hakuji.
the question is, William Ruto alikuwa anakuja kusaidia wana bodaboda. Yeye alikuja kusaidia wana bodaboda. Sasa alikuwa anasaidia wana bodaboda na wakina mama hao mahustlers. Sasa hiyo msaada, na sisi tuko na njaa, tulikuwa tunahitaji hiyo msaada. Kwa nini mnafukuza msaada? Na sisi hatukuwa na njama ya kupigana ama nini. Tulikuwa kukaribisha wanu wetu roho safi. Hata maaskari wetu tunawaheshimu. Kutoka kirauni ya juu mpaka chini tuwaheshimu wote. Sisi haja yetu ni msaada tulikuwa tunataka hapa. Kwa nini wanafukuza watu kutoka kwa uwanja? Na swali la mwisho ni hili. Ni nani atakaribisha Ruto kama Wamefukuza kwa uwanja. Sasa ile kitu iko mzuri, serikali tunaiheshimu na sisi watupe heshima yetu. Ruto akuje atuongeleze tujue ni nini inaendelea. Hata kama ni hiyo msaada, wakikataa hiyo tuta.